Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Na ninaomba msamaha kwa sababu ya shughuli hapa na pale, sijafika kwa studio, ndio maana nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini naomba msamaha. Pindi tu tutakapofika kwa studio tutakuwa tunawaletea uchanganuzi wa siasa kupitia njia ya picha. Kuna swali naomba kuuliza kabla niendelee kuwafahamisha yale ambayo nimewaandalia siku ya leo. Je, kulingana na wewe, unaamini naibu rais wa sasa Profesa Kithure Kindiki yuko ofisini kisheria ama yuko ofisini pasipo fuata sheria humu nchini? Kulingana na wewe, Kindiki kuwa afisini kama naibu rais ni kisheria ama ni kukiuka sheria kulingana na vile unaelewa? Kwa nini nauliza hilo swali? Utatuandikia kwa comment section. Sasa Safari ya kumng'oa naibu rais Profesa Kithure Kindiki afisini imechukua mkondo mwingine. Kwa sababu gani? Nitawaelezea moja kwa moja, lakini kabla niwaelezee, naomba kushukuru wote wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu tuendelee zaidi. Sasa kuna mwanaharakati kwa jina Joseph Enoch ambaye alifikisha pendekezo lake katika mahakama ya juu, kipenda High Court, kupinga uteuzi wa Profesa Kindiki kama naibu rais baada ya Rigathi Gachagua kung'olewa. Sasa mahakama kuu kupitia Judge Bahati Wamunye amesema kesi hiyo imekuwa ngumu ya kumng'oa mamlakani Kindiki, ama kusema kwamba kuwepo kwa Profesa Kindiki afisini sheria haikufuatwa. Sasa Jaji Bahati Wamunye katika mahakama ya juu ameweza kutuma kesi hiyo kwa jaji mkuu humu nchini Martha Koome, ambaye ni jaji katika mahakama ya upeo, ili Martha Koome kuunda jopo la majaji watatu ili kusikiza kesi hiyo na kutoa uamuzi. Kulingana na Judge Bahati Wamunye, anasema ya kwamba kesi hii ni nzito na haiwezekani kushughulikiwa katika mahakama ya juu, ila tu mahakama ya upeo ndio inastahili kuhakikisha kwamba kesi hii imeweza kushughulikiwa vilivyo. Mwanaharakati huyu Joseph Enoch aliandika kesi ama pendekezo lake la kumung'atua mamlakani na kusema kwamba Kindiki kuwepo kwake ofisini si kisheria, na kesi hii iko na 215 pages. Anaelezea kwa nini anataka Kindiki ang'olewe mamlakani. Kulingana na yeye, anasema Kindiki kuingia kwake afisini kama naibu rais is unconstitutional, yaani sheria haikufuatwa. Number 2, no official gazette notice was issued to announce he had vacated the position he had before. Yaani hakuna gazeti iliweza kuchapishwa la kiserikali kwamba wakati Kindiki aliteuliwa na Rais William Ruto kwamba atakuwa naibu rais. Alikuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani. Hatujui ni siku gani alijiuzulu, hatukuona barua yake, ila tu aliteuliwa akiwa waziri, jambo ambalo ni against the constitution ukisoma kipengele cha 137 2B. Now, I want to put this into perspective. Swali tunajiuliza, je, kesi hii itafaulu kumung'atua mamlakani Profesa Kindiki kama naibu rais? Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, Profesa Kindiki aliweza kuteuliwa na Rais William Ruto. Kumung'oa mamlakani ni vigumu kwa sababu vile siasa zinaendeshwa humu nchini, kuwepo kwa uwazi ni kizungumkuti na kuna marekebisho ambayo yanaweza fanywa, kumaanisha kwamba kumng'atua mamlakani Kindiki ni kugumu, ila tu tusubiri tuone vile hii kesi inaenda kushughulikiwa katika mahakama ya upeo na chini ya uongozi wa Martha Koome. Ikumbukwe kuwa Martha Koome na majaji wengine sita katika mahakama ya upeo wameanza kuandamwa ili kung'olewa mamlakani kwa sababu aliyekuwa rais katika tume ama chama cha mawakili humu nchini LSK, Nelson Havi, aliweza kuandika pendekezo kuelekea JSC kupendekeza majaji katika mahakama ya upeo wakaweze kuondolewa. Sasa kesi hii ya Kindiki ikifika katika mahakama hii, hakuna vile itashughulikiwa kulingana na mimi, kwa sababu na wale majaji wanaendelea kujishughulikia kuhakikisha kwamba kile ambacho wanashtakiwa wamenusurika. Kwa hivyo kumung'oa mamlakani Profesa Kindiki ni kama ndoto ya mchana, ila tu tusubiri tuone uamuzi ni upi ambao utaamuliwa, lakini kuwepo kwa Kindiki kama naibu rais, ataendelea kudumu katika nafasi hiyo hadi mwaka wa 2027 ikiwa hatang'atuliwa na wale ambao walimkalisha katika kiti hicho, kwa sababu yeye aliteuliwa na kupitishwa na kuwa naibu rais. Yeye hakuchaguliwa vile aliyekuwa naibu rais humu nchini wa pili kwa jina Rigathi Gachagua alichaguliwa akiwa na Rais William Ruto. Number 2, katika mahakama kile ambacho wanaangalia ni sheria ikiwa ilifuatwa, kisha baadaye wanatoa uamuzi. Kumaanisha upande wa Kindiki unaenda kujitetea, upande wa serikali unaenda kujitetea, kwa sababu mashtaka yale ambayo wanashtakiwa ni kuteuliwa kwa Kindiki kuingia afisini na hakuwa amejiuzulu kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia. Huenda sasa waseme Profesa Kindiki alikuwa amejiuzulu pasipo julisha Wakenya wakati huo, na itakuwa mbinu moja ya kutupilia mbali kesi hiyo kwa sababu Kindiki yuko mamlakani kama naibu rais sasa hivi. What do you think? Safari ya kumng'atua mamlakani Kindiki, ya kwamba aliingia katika uongozi pasipokuwa na kufuata sheria. Sijui kama hili ni jambo ambalo litachukua muda, lakini kuna uwezekano muda kuchukuliwa ili kwa sababu evidence, mambo yanaangaliwa katika mahakama ni evidence, kama uko nayo majaji wanaangalia moja kwa moja. Sasa inamaanisha Martha Koome ambaye ni jaji mkuu anaenda kuunda jopo la majaji wengine watatu, kisha baadaye wakae chini na kusikiza moja kwa moja Kisha baadaye watatoa uamuzi kwa Wakenya. Sisi tutasubiri kwa sababu mambo ya mahakama hatuingilii sana, lakini vile jibu unalo sasa hivi, your guess is good kama yangu as mine. Tusubiri tuone ni uamuzi upi ambao utatolewa na mahakama ya upeo chini ya uongozi wa Jaji Mkuu Martha Koome. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini, bonyeza hicho kidude ambacho kimeandikwa subscribe ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio. Tukutane in the next video. Bye bye for now.